Ninyi ambao Mungu amewapa nafasi, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni mtu uliyeko ofisini, wapeni watu vitu. Mjifunze. Wapeni watu vitu. Mjifunze kuachilia watu. Mungu amewaheshimisha ninyi na ameweka maisha ya watu kwenye mikono yenu. Lakini sio kukaa kwenye viti kujizungusha, yani kuona kama vile wale watu wamekuja kwako kama kana kwamba wewe, yani wewe ndiye unapaswa kutumikiwa na kuabudiwa na kushukuriwa. Hata kama ustahili shukurani basi, yani basi tu. Hata kama ustahili, yani hivyo watu wakuangukie. Ndio maisha unayoishi haya. Nakupa siku. Mungu hatakuacha katika kuwatesa na kuwaonea watu wa Mungu kwenye maofisi, kwenye mataasisi na kwenye familia. Ugandamizaji.